Ifuatayo ni safari ya Robert Gabriel Mugabe, baba wa taifa la Zimbabwe. Lakini je, ni baba wa Waafrika?
Jioni ya Novemba 14 mwaka 2017, viunga vyote vya jiji la Harare vilikuwa chini ya jeshi la kizalendo ZDF. Muda mchache baadaye, tangazo kutoka shirika la utangazaji la taifa likasema hakuna mapinduzi ya kijeshi. Mwana mapinduzi Robert Gabriel Mugabe yuko salama, lakini nchi imedhibitiwa na jeshi. Hicho ndiyo kituo cha mwisho cha mmoja wa marais waliotawala muda mrefu barani Afrika, Robert Mugabe, mwana mapinduzi na alama ya uhuru wa mwaka 1980 katika taifa miongoni mwa mataifa sita bora yaliyokuwa na uchumi wa viwanda barani Afrika. Robert Mugabe aliongoza Zimbabwe akiwa waziri mkuu. Hii ilikuwa ni mwaka 1980 hadi mwaka 1987. Alikuwa ni mtu mwenye kuumwa na Uafrika, hata wakati mwingine ulipitiliza kiasi cha kukosana na washirika wake kama akina Joshua Nkomo aliyewahi kuwa makamu wa rais wake mwaka 1987 hadi kifo chake mwaka 1999. Joyce Mujuru aliyekuwa mwanamke wa kwanza makamu wa rais wa Zimbabwe, na hata Emmerson Mnangagwa ambaye amekuja kuwa rais wa sasa wa taifa hilo. Msomi mwenye shahada 7, mbili zikiwa za uzamili, alisimamia mabadiliko ya sekta ya ardhi nchini Zimbabwe kufuatia sera yake One Man One Farm, sera iliyowatatiza wazungu wachache waliokuwa wakimiliki ardhi karibu yote ya nchi hiyo. Ilimtatiza Mugabe katika jukwaa la kimataifa. Aliipeleka Zimbabwe katika mfumo wa vyama vingi, akafanikiwa kuzima mizozo ya kisiasa na upinzani, hasa yale makubaliano yaliyomleta serikalini marehemu Morgan Tsvangirai na chama chake cha MDC. Hata hivyo, wazo la kutomkubali Mugabe kimataifa likaendelea. Uchumi ukayumba, viwanda vikaporomoka, ukosekanaji wa ajira ukafikia asilimia 95. Zimbabwe ikawa katika mgogoro wa kiuchumi, kutengwa na jumuiya ya kimataifa, jambo lililochochea kujiondoa katika jumuiya ya madola mataifa yaliyotawaliwa na Uingereza. Hii ilikuwa ni 2003. Hata hivyo, Mugabe alisimama na Zimbabwe na Uafrika wake. Sifa ya baba wa taifa la Zimbabwe alistahiki, lakini baba hupendeza kuwa na mama. Baada ya kifo cha Sarah Francisca Sali mwaka 1992, Grace Ntombi Zodwa akawa First Lady miaka minne baadaye. Grace alitajwa kubadili mwenendo mzima wa rais na ikulu ya Borrowdale. Matumizi ya muda mfupi kunakiliwa ya Grace Mugabe ilikuwa ni matumizi ya paundi 120,000. Alikuwa na majumba mawili ya kifahari ambalo moja alimuuzia rais wa wakati huo wa Libya Muammar Gaddafi na jingine lililomalizika ujenzi wake mwaka 2007 huku likigharimu paundi milioni 26 ambalo lilijengwa kwa fedha za chama tawala ZANU PF. Grace alifukuzwa kutoka kile kilichoitwa 40 Generation, yani vijana katika siasa za chama tawala Zimbabwe, baada ya utawala wa mumewe kuanguka Novemba mwaka 2017. Huyo ndiye Robert Gabriel Mugabe almaarufu Jongwe au kwa jina jingine Mr. Kusimba, mwamba wa Afrika ulioanguka Ijumaa Septemba 6 mwaka 2019.
Na katika harakati za kudai uhuru wa nchi ya Zimbabwe, Radio Tanzania Dar es Salaam RTD katika miaka ya 1979 mpaka mwanzoni mwa mwaka 1980 ilitumiwa na mwanaharakati wa siasa za Zimbabwe Robert Gabriel Mugabe kupeleka ujumbe kwa wanamapinduzi wa nchi hiyo kuendeleza harakati za kudai uhuru wa taifa hilo. Dr. Ayub Rioba ni mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC iliyokuwa RTD. Yeye anasema kifo cha mzee Mugabe kinamkumbusha mchango mkubwa uliotolewa na RTD katika ukombozi wa nchi nyingi za kusini mwa Afrika ikiwemo Zimbabwe.
Marehemu Mugabe alikuwa ni mmoja wa waandaaji wa ujumbe kwa ajili ya kuwafikia wananchi wa nchi yake, wajue kwamba wanapaswa kufanya nini katika kuhakikisha kwamba wanaleta mapinduzi na wanajitawala wenyewe. Kwa hiyo kama ulivyosema, RTD, Radio Tanzania Dar es Salaam, ilikuwa na mchango mkubwa sana na ni mchango ambao kwa kweli hautaweza kusahaulika.
Aidha, Dr. Rioba ambaye amesoma vitabu mbalimbali vinavyozungumzia maisha ya Mzee Mugabe amesema viongozi wa Afrika hawana budi kujitoa kuwatumikia wananchi wao badala ya kufanya kazi kwa kuwapendeza mabeberu.
Beberu kwamba ukisifiwa na mabeberu ndio unaonekana kwamba unafanya vizuri sana. Hapana, alichukiwa, walimwekea vikwazo vya uchumi, ndio vimeathiri sana nchi ya Zimbabwe, lakini naamini Wazimbabwe wamejifunza sana kujitegemea. Hivyo vikwazo walivyowekewa na uamuzi wa mzee Mugabe mwenyewe kusema kwamba hapana, mimi siwezi kupiga magoti kwa hawa mabeberu. Kusema kweli, katika vitu alivyotuachia Mugabe ni huo ujasiri wa kusema hapana, mimi ni Mwafrika, nitasimamia maslahi ya Afrika.